Biblia ninayosoma inaniambia Esther na Mordekai. Esther na Mordekai ambao walionekana kama maskini sana, lakini walipofika bila shaka walianza kuomba. Biblia inasema akainuka mtu anaitwa Hamani, na Hamani alipoinuka akaanza kushindana nao. Hamani alikuwa ni very powerful kwenye mamlaka na nguvu na uwezo katika serikali. Na Biblia ninayosoma inaniambia akatengeneza fitina ya kuwaua Esther na Mordekai na wengine ambao ni Wayahudi wote. Biblia ninayosoma inaniambia wakafanya maombi ya kuiombea kesho yao. Ndipo Mordekai alipoinuka akajipaka majivu, akavaa nguo za magunia, wakatangaza kufunga, yeye pamoja na Esther na watu wa nyumbani na watu wa Yahudi wakasimama katika kufunga. Biblia inasema ule msalaba alipoutengeneza Hamani, akijua ya kwamba ameharibu kesho ya Mordekai, ile nguvu ya kuongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu haikuzuia, haikuruhusu Mordekai akafa, lakini ule msalaba ulimtundika Hamani. Punga mkono wako pamoja nami. Mabibi na mabwana, nataka kusimama kwenye madhabahu hii kusema waziwazi, chochote ambacho shetani amepanga kuharibu maisha yako, na hasa wale watu wanaoshindana na wewe, ya kwamba wataiharibu kesho yako kwa fitina kazini, kwa mipango ya hila, kwa roho za kichawi. Hiyo nguvu ambayo unakwenda kusimama kwenye maombi asubuhi ya leo haitaruhusu mabaya hayo hayakutakupata. Washindi wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa dakika hizi chache, ngoja niseme ya kwamba kesho yako ndio kitu ambacho tunakiombea hivi leo kwenye madhabahu hii. Hatuna habari ya kitu kingine. Ninaiombea kesho yako. Haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya fedheha, haitakuwa kesho ya machozi, itakuwa kesho ya ushindi kwa jina la Yesu. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Hebu piga tena vigelegele. Haleluya! Kesho yako haitakuwa kesho ya aibu. Kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo tunatamani kuungana na malaika mbinguni na nguvu ya kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Nasema kesho yangu, kesho yako. Kile tunachokiombea hapa ni kesho yako. Kuna hatari kubwa sana, na wengine wanasubiri kuiona kesho yako ikiaibika. Wapo akina Hamani wanaotamani kuona, tutaona kesho yake itakavyokuwa, tutaona, tutaona. Leo anaringa, kesho itakuwa hivi. Nataka nikuambie, your tomorrow, your tomorrow, your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi wote mpaka kule nyuma ya kwamba mwisho wako na kesho yako itakuwa kubwa kuliko leo yako. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kesho yangu itakuwa kubwa. Na mimi ninasimama hapa nasema biashara yako itakuwa kubwa, maisha yako yatakuwa greater than today. Lakini nasema tena, karama yako itaongezeka, huduma yako itaongezeka, upako wako utaongezeka, kipawa chako kitaongezeka. You are tomorrow, you are tomorrow, you are tomorrow. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga na vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu watatu wanne, waambie you are tomorrow, you are tomorrow, you are tomorrow. Ninasimama kwenye madhabahu hii na isemea kesho yako haitakuwa kesho ya kawaida, haitakuwa kesho ya majuto, haitakuwa kesho ya aibu, haitakuwa kesho ya fedheha, haitakuwa kesho ya ulemavu, haitakuwa kesho ya kuparalyze. Kesho yako ni kesho ya baraka. Piga makofi, sema.